Bwana Yesu asifiwe sana. Nitumie nafasi kukaribisha katika ibada hii ya Morning Glory katika siku ya leo, na niendelee kukualika na niendelee kukushukuru sana kwa kuungana nami katika ibada hii, na niendelee kukutia moyo ya kwamba Mungu yupo ili kuweza kukuandaa kwa ajili ya vitu vilivyoko mbele, na ndio maana anakufundisha na kukuletea mafundisho mbalimbali ambayo nina uhakika kabisa yanatengeneza njia nzuri kwa ajili yako, kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya jirani yako, kwa ajili ya ndugu, dada yako, kaka yako, mzazi wako na watu mbalimbali na mazingira tunayozungukwa nayo. Na katika siku ya leo tunaendelea na somo ambalo tulianza wiki iliyopita, ambalo linazungumza habari ya kusudi la Mungu katika familia. Na tunaona katika wiki hii tumeanza kipengele kingine ambacho kinazungumza ni chini ya lile lile somo, lakini kinazungumza nafasi ya mwanaume katika jamii. Tutakuja kuzungumza nafasi ya mwanamke katika jamii, na tutakuja kuangalia na vitu vingine baadaye, kwa sababu mwezi huu tunazungumza habari ya familia. Sasa katika siku ya leo, kabla sijaanza, naomba nimshukuru Mungu. E Baba uliye mwaminifu, tunasema asante. Tunakuja kwako sisi ambao hatustahili kabisa. Tunatubu na kuomba rehema zako. Kupitia Bwana kipindi hiki tunaomba ukatusamehe, ukatuoshe, ukatutakase katika jina lako takatifu. Damu yako inenayo mema, ninaomba ikanene mema kwa ajili ya familia zetu, ikanene mema kwa ajili ya mataifa yetu, ikanene mema Mungu kwa ajili ya maisha ya kila mmoja mpaka adui zetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba haya Mungu, tukiwa na imani ya kwamba unatusikia, na kila mtu na aseme amen. Ndugu yangu, tulianza hili somo kwa kuangalia msingi tu ya kwamba Mungu aliumba mtu mume na mtu mke, na alipowaumba maana yake ni kwamba kila mmoja aliumbwa kwa kusudi maalum. Mwanamke aliumbwa kwa kusudi maalum na mwanaume aliumbwa kwa kusudi maalum. Na makusudi hayo ambayo Mungu aliyaweka ndani yake ni ule uwezo wake Mungu aliyoweka ndani ya hawa watu wawili, yanatengeneza nafasi ambayo inatupa picha ya upana wa uwajibikaji wao, inatupa picha ya ukomo wa uwajibikaji wao, lakini pia inatupa utambulisho wao kama mwanaume na mwanamke. Sasa leo tunajikita kuangalia nafasi ya mwanaume, kuiangalia nafasi ya mwanaume. Tunapozungumza tunakuwa tunazungumzia kitu gani? Tunafahamu kabisa katika nyakati mbalimbali jamii zetu zimejaribu kutafsiri na kuonesha mwanaume ni nani, lakini hii ni kwa njia ya mitazamo yetu, mitazamo kupitia mitamaduni, hekima zilizopo katika jamii yetu, uzoefu wa wazee, wa mama walio katika jamii, wanaona mwanaume awe hivi, mwanamke awe anafanya hiki. Lakini hivi vyote kwa sababu vinabadilika badilika, bado hatuwezi tukaiona nafasi ya mwanaume moja kwa moja mpaka tunaporudi kwenye neno la Mungu. Tunaanza kugundua kwamba kuna vitu ambavyo mwanaume ni lazima avijue kuhusiana na nafasi yake, vitakavyoweza kumsaidia kukaa kwenye nafasi hiyo, ambayo pia itampa mwanamke kujua mipaka yake na kumtambua vizuri mwanaume katika maisha yake. Tunapoishi katika dunia hii, Mungu alituleta ili tuweze kuishi kwa akili, maana yake kuishi kwa kuwa na maarifa, kuishi kwa kufahamiana, kuishi kwa kuelewa mwingine yukoje, anafanya nini, ana mipaka gani. Sasa jambo la kwanza tunaanza kuliona hapa ni kwamba mwanaume ni mtu ambaye Mungu alimuumba kubeba kitu au jambo la kiungu kuhusiana na uzao. Amebeba kitu au jambo ambalo linahusiana na uzao, na tunaona mwanaume ndiye anayetoa mbegu katika swala la uzao. Anapokuwa anataka kupata uzao, unaona kabisa mwanaume na mwanamke wanapokutana kuna uzao unatokea. Ni kwa sababu kuna kitu kiko kwa mwanaume na kuna kitu hicho hakipo kwa mwanamke pengine, lakini kuna kitu kiko kwa mwanamke na kwa mwanaume hakipo. Kwa hiyo unaona kabisa kwa kukutanisha hawa wawili, unaona Kuna kitu kinaunganishwa ambacho Mungu alikitengeneza. Vikiungana, mbegu na yai vikiungana pamoja, anatokea mwanadamu. Na hili tunaliona wazi kabisa kwamba ni agizo la Mungu kama tunavyotuambia kutoka kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 28. Mwanzo 1:28. Maandiko yanatuambia Mungu akawabariki na Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Sasa lile neno zaeni halionyeshi kama ni ombi kwamba mwende ninawaombeni mkifika kule kama mtaweza zaeni. No, hii ni amri kabisa. Anasema zaeni mkaongezeke. Ni majukumu ambayo anatoa, ni majukumu ya kijumla ambayo yanamhitaji mwanaume na mwanamke. Lakini unaona kabisa hawa watu wamebeba kitu cha Mungu kilichobeba masuala ya uzao. Kwa hiyo unaweza ukaona wazi kabisa kama Mungu aliamuru kwamba mkazae, ndio maana unaona hata wale ambao walipata changamoto ya uzao, unaona Mungu alifanya muujiza, alishughulika, aliwaonyesha namna ya kuweza kupata watoto wao, na Mungu aliwapa uwezo wa kupata. Kwa nini? Kwa sababu Mungu na aliamuru, na ni sheria yake ambayo ameiamuru tangu awali. Kwa hiyo hata kama katika familia yako kuna kitu kinachoendelea kinachohusiana na uzao, hali ngumu ya kupata uzao, hebu simama na hili neno ambalo Mungu anasema, zaeni mkaongezeke. Mkumbushe Mungu ukimwambia, ulituahidi, ulituamuru na ulituagiza. Kwa ninaomba uwezo wako wa kuweza kupata uzao, upata uzao katika familia, upata uzao katika nyumba hii, kupata uzao kwa rafiki yako, uzao kwa ndugu yako, uzao hata kwa maadui zako. Waombee wapate uzao, kwa sababu ni kanuni ya kimungu. Mungu alisema atafanya na alitupa huo uwezo ndani yetu. Na kwa hiyo lazima mwanaume ujue kabisa katika maisha yako, ujue kabisa umebeba kitu cha kimungu, na kwa hiyo shetani atakuinda usiku na mchana ili uweze kupoteza ufanisi, uweze kupoteza hicho kitu ambacho Mungu amekubebesha ndani yako. Uone ni kawaida tu kukiharibu, uone ni kawaida kukichezea, uone ni kawaida, ukione ni cha kawaida katika maisha yako. Lakini Mungu anataka tuone kwamba tumebeba kitu cha thamani ndani yetu. Na hapa ningetamani kukukumbusha kwamba inatupa picha halisi ya kwamba wanaume tunahitaji kujiombea sana. Tusisubiri tu yale maombi ya kwenda kuombewa kanisani, lakini tunahitaji kujiombea asubuhi, tujiombee mchana, tujiombee na jioni. Kwa sababu gani? Vita iliyopo ni kubwa sana. Shetani anapigana na nafasi ya mwanaume sana. Ndio maana unakuta katika mashambulio ambayo shetani ameandaa, unaona jinsi ambavyo mwanaume anashambuliwa katika uzao, anashambuliwa katika uchumi, anashambuliwa katika ufahamu, anashambuliwa kisaikolojia, anashambuliwa kiafya, anashambuliwa kwenye nafasi yake ili asiweze kuitumikia, asikae kwenye nafasi yake. Na ukweli ni kwamba shetani yuko kazini. Usifikiri kwamba yuko likizo. Kwa hiyo tunahitaji kujiombea sana na kuwaombea watoto wa kiume sana, kwa sababu shetani anatafuta namna yoyote ya kuharibu. Ukisikia hizi lugha nasema wanaume wanapungua sana duniani, wanapungua, usifikiri ni maneno ambayo ni ya kawaida. Nyuma yake iko roho ya kuhakikisha kwamba wanaume wanapungua, aidha kwa kufa mapema au kwa ajali au wapumbazwe au waende jela. Ana namna yote kuna kitu kiko nyuma kinaendelea cha kishetani kabisa kuhakikisha kwamba nafasi ya mwanaume inaondoka na inapoteza ule uhalisia wake. Kwa hiyo unaweza kuelewa sababu za neno la Mungu kutukataza, kwa mfano mambo ya ulawiti, mambo ya uzinzi, mambo ya uasherati, mambo na mengine machafu yote yale. Lengo ni kwamba anatuepusha na unajisi ambao unatengenezwa kwenye lango takatifu la kuongezea, la uongezeko la uzao katika dunia, ongezeko la amri ya Mungu iliyoamuru kuwepo na ongezeko. Kwa hiyo unaona yapo mambo ambayo hatutaki kuyafanya. Hata kama miili yetu inapiga kelele namna gani, tunahitaji kujitahidi kwa sababu yana madhara, yanaenda kuweka unajisi katika lango la uzao. Ndio maana kuna vitu unaanza kuviona vikitokea kwenye maisha yako, kumbe vimepita kwenye lile lango, vimepita kwenye ule ufa, vimepita kwenye lile dirisha, lile jambo ambalo ulilifanya na haukujua kwamba linapitisha kitu kibaya. Na angalia pia jinsi ambavyo duniani hapa wanaume wanakutana na changamoto nyingi sana zinazowakabili. Unaanza kuona kwa nini, kuna shida gani. Hebu tuangalie mfano wa Harris na Jenkin katika makala yao ya Gender Difference in Risk Assessment. Wanaeleza kuwa wanaume hujihusisha na tabia hatarishi kuliko wanawake. Na wanaume mara nyingi ni wahanga wa ajali kuliko wanawake, na kwa kila waendeshaji au madereva 100,000, anasema nchini hapa Marekani, wanaume ni mara tatu zaidi uwezekano wa kuhusika au kuhusika katika ajali za magari na kusababisha ulemavu wa kudumu pamoja na vifo. Jambo hilo unajiuliza kwamba okay, sawa, wanapata ajali mara tatu zaidi, lakini kwa nini wamejikuta wakijihusisha na tabia hatarishi? Pale kuna tatizo tayari, kwamba kwa nini usichague tabia ambazo sio hatarishi? Kwa nini uchague tabia hatarishi? Ina maana kabisa kwamba kuna kitu cha kiroho kinawasukuma bila wao kujua, kinawapush bila wao kujua. Kwa hiyo mwanaume ni vizuri ukajiombea, kwa sababu kuna vitu vingine unavifanya kwenye maisha yako unadhani kwamba ni kawaida ya wanaume. No, no, no. Hiyo kawaida unaweza ukianza kuiangalia kwa ukaribu utagundua sio kawaida nzuri, wala sio kawaida yenye mema kwetu, wala sio kawaida nzuri ambayo inatupeleka pazuri. Ni kawaida ambayo shetani anataka kuirasimisha tuione ni kawaida ili atumalize taratibu. Na unaweza kujiuliza kama nilivyojiuliza, kwa nini tuchague mabaya tusichague mazuri? Kwa nini tuchague starehe mbaya tusichague starehe nzuri? Kwa nini tuchague michezo ambayo ni hatari tusichague michezo ambayo sio hatari? Ukijiuliza haya maswali unaweza ukatoka nje ya box ile la mazoea na ukaanza kuona kuna vitu vingine sitakiwi kuvifanya kwa sababu nyuma yake ninaona kabisa kwamba kuna mpango halisi wa shetani. Na ndio maana ni muhimu sana kujiombea, kuwaombea na watoto na kuwakabidhi mikononi mwa Mungu, hata ikiwezekana na kutoa sadaka ile Jumapili unawasemea maneno ili adui asiwavuruge, asiwachanganye, asiwaondoe kwenye njia ambayo Mungu alikusudia. Lakini pia jambo la pili tunamwona mwanaume ni mfano na sura ya Mungu. Mwanaume lazima ujijue na ujikubali na ujitambue ya kwamba ndani yako umebeba sura na mfano wa Mungu. Sasa ile kwamba uko tofauti na mwanaume mwingine au uko tofauti na yule mrefu, hiyo isikusumbue. Hizo ni sampuli ambazo Mungu amezitengeneza hapa duniani. Lakini mwanaume lazima ujue ya kwamba wewe umebeba kitu cha kimungu kinachofanana na Mungu. Ndio maana kuna mahali tunamwona mwanaume anaitwa kiongozi. Tunamuona mahali pengine anaita mtenda kazi pamoja na Mungu. Tunaona mahali pengine kwamba ana nguvu ya uumbaji ndani yake. Tunaona mahali pengine ni mume, mahali pengine ni baba, mahali pengine ni mlezi, mahali pengine ni warrior, mahali pengine ni mlinzi, mahali pengine ni mzazi. Kwa unaweza ukaona amebeba ndani yake zile tabia za Mungu ndani yake. Ndio maana anaitwa mfano na sura ya Mungu. Maana yake ziko tabia ndani yako mwanaume ambazo ukianza kuona unaanza kuact vitu ambavyo ni tofauti na zile tabia za Mungu. Ujue kabisa kwamba kuna namna ambavyo umeadapt tabia za kishetani, tabia mbaya ambazo unaishi nazo na zina kudrive vibaya, hazikupeleki kwenye njia ambayo Mungu inampendeza. Ndio maana utaona kuna mambo mengi yanaharibika. Kwa nini? Kwa sababu kuna tabia ambazo tunatakiwa kuwa nazo za kimungu ndani yetu kama wanaume, ambazo zinaweza zikatusaidia kuishi vizuri katika maisha yetu, lakini pia kuishi vizuri na wanawake, lakini pia kuishi vizuri na watoto, lakini pia kuishi vizuri na wazazi. Hizi ni tabia ambazo zikikaa ndani yetu, wiki iliyopita tulizungumza habari ya tunda la Roho, vikikaa ndani yetu unaona kabisa maisha yanakuwa smooth. Lakini si kitu kirahisi. Shetani anapiga vita sana, na ndio maana anatafuta namna yoyote ya kuharibu amani katikati ya watu, Ili watu wasiwe na tabia zile za kimungu. Watu waishi tabia zile za kishetani, waishi tabia zile ambazo ni mbaya. Na mara nyingi sana unakuta zile zile mbaya ndio unakuta watu wengi wanajikuta wakitaka kufanya hivyo. Lakini ukweli ni kwamba ujue kuna kitu cha kishetani kiko nyuma kinacho drive watu waweze kufanya yale ambayo sio mapenzi ya Mungu. Na ukiona hivyo unajua tu kabisa shetani hataki kitu kizuri kifanyike kwetu. Ndio maana ataleta shida ndani yetu tujichukie, ataleta ndani yetu tujidharau, atatuletea ndani yetu tuamini kwamba vilivyoko nje au nguvu za giza, uchawi na nini ndivyo vina uwezo wa kutudrive, au tuamini kwamba watu fulani wenye uwezo fulani ndio wanaweza kudrive. Mara nyingi hatujiamini huku ndani. Natamani sana we mwanaume uanze kujiamini kutoka ndani, ya kwamba una kitu cha kimungu ambacho kinaweza kukuongoza ukawa mfanya biashara mzuri, kinaweza kikakuongoza ukawa baba mwenye amani, kinaweza kikakuongoza ukafika mahala ukawa ni mfano mzuri, ukawa ni mtu ambaye unafanikiwa na kustawi. Ukiangalia, ukikiombea hicho kitu ambacho Mungu amekubebesha ndani yako, utakuja kugundua kwamba kumbe ulikuwa kuna mahali umekwama, kwa sababu shetani hakutaka ujue siri ya kufanikiwa kwako. Lakini jambo la tatu na la mwisho, mwanaume ni mtu aliyeumbwa na hali ya utegemezi. Hali ya utegemezi. Hapa nataka uone kulingana na Mwanzo 2:18. Nasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Katika Agano la Kale na Agano Jipya, lile neno msaidizi kwa Kiebrania ni neno linaitwa Eza. Eza linatumika kumtambulisha mwanamke kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye aliumbwa na Mungu kwa ukamilifu wote. Aliumbwa na Mungu akapewa uwezo wote, utashi wote, nguvu zote. Kwa hiyo mwanamke sio kama vile wengine wanasema kwamba ni kiumbe dhaifu. No, sio kiumbe dhaifu, lakini kina namna yake Mungu alivyomuumba mwanamke tofauti kidogo, lakini wote tuna sosi, wote tuna asili moja. Kwa hiyo tunamuona msaidizi. Lile neno msaidizi nataka kunionyesha kwamba kuna vitu mwanaume huwezi kufanya. Hata kama ungekuwa na misuli, hata kama ungekuwa na sauti kubwa nene, lakini kuna vitu huwezi ukavifanya peke yako. Vinategemea uwepo wa mwanamke. Na ndio maana kuna mambo ambayo kuna watu walikuwa na maisha ya kawaida tu, lakini siku alipokuwa amekutana na mwenzi wake, ghafla unaanza kuona maisha yake yakibadilika. Ghafla unaanza kuona ananawili. Ghafla unaona anapendeza. Ghafla unaona nyumbani kwake kuna utaratibu mzuri. Ghafla unaona hata anaanza kuchanua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliwaumba, aliweka kitu cha kipekee ndani yao ambacho hicho kitu ni msaada kwetu, na sisi tunacho cha kipekee ambacho ni msaada kwao. Kwa hiyo tunatakiwa sisi sote kwa pamoja tunapaswa kusikilizana. Tunapaswa kusikilizana. Kuna zile tabia mtu anasema mimi kwenye kabila letu huwezi ukamsikiliza mwanamke, hana chochote cha kukwambia. Lakini Mungu alivyomuumba mwanamke ni kwa maana ya kwamba pia alikuwa anajua kabisa kwamba ameweka kitu cha muhimu ndani yake ili kiweze kumsaidia mwanaume. Kwa hiyo mwanaume, usije ukamdharau mke wako au usije ukamdharau rafiki yako wa kike. Usije ukaona ni mtu ambaye yupo yupo tu. Mungu ameweka kitu muhimu. Kwa hiyo tunahitaji kusikilizana. Lakini lolote unaloambiwa lipime. Usije ukafanya kama Adamu. Adamu yawezekana, ninafikiria tu kwa sauti kwamba yamkini angeweza kusikia alichoambiwa na mke wake na akatafakari na akaweza kupembua vizuri kabla hajafanya maamuzi, yamkini lile tunda lisingeliwa. Lakini kwa sababu alisikiliza tu, akaambiwa na Eva, akapokea, akaenda kala na akaona ni sawa. Lakini tunachokumbushwa tusikilizane, lakini tutathmini, tuweze kupima yale tunayoyasikia, tunayoambiwa, tunayoshauriwa, tunayofundishwa. Lakini pia tunapaswa kutazamana.
Kama wanadamu. Yaani hakuna mmoja ambaye ni bora kuliko mwingine. Mwanaume unatakiwa kumuonyesha ubora, kumtazama mwanamke kwa sababu naye ana ubora wake. Na mwanaume unatakiwa kumtazama mwanaume kwa sababu naye mwanaume ana ubora wake. Hakuna aliye bora zaidi ya mwingine, wala hakuna mwingine anayetakiwa kumuona mwingine ni kama chombo, mwingine ni kama mtu. No, sisi sote tunatakiwa kutazamana katika nafasi ile ambayo Mungu ametupa, na hizo nafasi ni muhimu sana kuziheshimu. Lakini pia tunapaswa kufahamu madhaifu yetu. Mwanaume hujaumbwa ukiwa umekamilika kila kitu. Una madhaifu na madhaifu ambayo ulionayo. Mengine yametengenezwa na historia yako, mengine yametengenezwa na mambo ya kiroho, mengine yametengenezwa na utamaduni wako, mengine yametengenezwa pengine na jinsi society yako ilivyo. Kwa hiyo tunahitaji kujirekebisha sana, wala hatuhitaji kuishi kama watu ambao hawanaga madhaifu. Kumbuka, yeyote mtu aliyezaliwa hakosi madhaifu. Aliyezaliwa na mwanamke hakosi madhaifu. Ni muhimu kuyajua, lakini pia ni muhimu kujirekebisha. Sababu kuna watu wengine wakijua mdhaifu, hata akiambiwa kwamba una udhaifu fulani, hayuko tayari, anachukia, anakasirika. No, mwanaume nafasi yako ni kujirekebisha, kwa sababu unahitaji kuwa adjustable, kwa sababu maisha yanabadilika kila siku. Kwa hiyo kuna vitu ulijifunza jana haviwezi vikawa sawa na vya leo. Kuna watu bado wanaishi wakitegemea zile tamaduni za miaka ile iliyopita, ambavyo kwa kweli hata tamaduni zinabadilika. Kwa kama tamaduni zinabadilika, wewe usiendelee kushikilia utamaduni fulani. Mimi ni hivi, mimi ni hivi. No, pata nafasi ya kujifundisha kwamba tunaweza kubadilika, na tukibadilika tujifunze namna ya kwenda na mabadiliko. Kwa hiyo tunapaswa sana kurekebisha, kuyatambua madhaifu yetu na kuyarekebisha. Lakini pia hatupaswi kuzikubali tamaduni gandamizi zenye viashiria vya ugandamizaji, vyenye viashiria utawala wa mabavu, vyenye viashiria unyanyasaji. Kuwa mwanaume haina maana mwanamke ni sawa na assistant. No. Kuwa msaidizi mwanamke haina maana kwamba ni makamu. No. Huyo ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Tunapaswa kujua kwamba hata kama tamaduni zinakuja zinampa nguvu mwanaume, lazima wanaume tufike mahali tuseme hapana, zinampa nguvu, lakini pia hata huyu anatakiwa kupewa nguvu. Kama kuna tamaduni zinakuja zinamgandamiza mwanaume, wanawake lazima wafike wanasema hapana, huyu mwanaume hatakiwi kugandamizwa, anatakiwa pia kupewa uhuru wake. Kwa hiyo sisi wote tuwe waangalifu, kila mmoja aweze kuona mwenzake anafaa kuliko mwingine. Na tunapaswa pia kujifunza namna ya kushirikiana na wanawake kwa hali na mali, ili kuondoa zile dalili za ugomvi, dalili za uadui ambazo zinatengenezwa kwa namna mbalimbali. Unasikia mwanamke anasema mimi sijatendewa haki, kwa hiyo ninahitaji haki. Na mwanaume naye hajaelewa hivi anachokitafuta mwanamke ni nini, na mwanamke naye hajaelewa kwa nini mwanaume pengine anafanya hivi. Kwa hiyo tunahitaji kushirikiana sana katika hali zote. Kama kuna jambo unaona linahitajika kuinuliwa, mwanamke anahitajika kupewa nguvu, basi tukumbuke pia huyu mwanaume asipoteze nguvu. Hili jambo tunalompa, tunamuempower mwanamke, tukumbuke kwamba lisije likawa linanyang'anya utu, linanyang'anya uhuru, linanyang'anya amani, linanyang'anya pengine nafasi ya mwanaume. Kwa kama kuna kitu pia tunataka kumuinua mwanaume, tuangalie sana kisiwe ni kitu kinachonyang'anya na kuharibu nafasi ya mwanamke. Sisi sote lazima tujue namna ya kuchukuliana. Na hapa ninakumbusha sana, tusikariri maisha, tusijaribu kukariri kwamba namfahamu fulani sana. No, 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 no. Mwanadamu anabadilika kila kukicha. Mwanaume unahitajika kujua ya kwamba huyo mtu ambaye anaitwa mwanamke sio kiumbe ambacho kinakaa hapo hapo kama jiwe. Ni kiumbe kinachobadilika usiku na mchana. Kinabadilika anytime. Kwa hiyo ukifikiri kwamba uliyekuwa unamfahamu jana ndio yule, no, no, no. Mwanaume unatakiwa kujua kwamba nafasi yako ni kuweza kuadjust, kuongeza maarifa kila wakati na kila siku, kwamba huyu leo iko hivi, niende vipi na hao watu, niende vipi na dada zangu, niende vipi na mama yangu, niende vipi na mke wangu, niende vipi na mchumba wangu, niende vipi na huyu rafiki yangu, niende vipi na huyu adui mwanamke, niende naye kwa namna gani. Ni muhimu sana kujua na kujiadjust.
Na hapa ndio pale ambapo Petro wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 7, Petro wa kwanza 3:7 unasema hivi, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Lile neno akili kwa Kiingereza imesema knowledge. Kaeni nao kwa akili na kuwaheshimu. Maana yake anazungumza na kumpa mke heshima, anazungumza na wanandoa hapa. Lakini ningesema moja kwa moja, na hata kama sio mwanandoa, lakini Biblia inataka kutuonyesha kwamba tunahitaji kukaa na wake na wanawake kwa akili. Maana yake tuwe na ufahamu. Usimkariri mtu, jifunze kutoka kwake, jaribu kuangalia, jaribu kutafiti, jaribu kila siku kuona ni kitu gani naweza kuishi naye vipi. Usiende kwa kukariri. Maisha ya uhusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake ni maisha ambayo hayawezi yakakaa hivyo hivyo kama yalivyokuwa jana. Tusijidanganye kabisa, yanabadilika kila kukicha. Kwa hiyo kila siku mwanaume, usije hata siku moja ukamdharau mke wako. Yawezekana huyo mke wako ndio mafanikio yako yalipo hapo. Unaweza ukamwona ni mpole, unaweza ukamwona hajasoma, unaweza ukamwona ni mfupi, unaweza ukamwona anaongea sana, lakini kuna kitu amebeba kwa ajili yako, kiko ndani yake. Ni wewe kuomba tu, Mungu nisaidie nijue namna gani ya kutep, kwa sababu kuna vitu vingine tunafika mahala tunavizuia kwa sababu ya mazoea, kwa sababu ya kwamba niliambiwa, kwa sababu ni kwamba utamaduni wangu kikwetu hatuendi hivi. Kuna kitu Mungu amekiweka ndani ya huyo mtu na amemleta kwako kwa sababu anajua kuna kitu anataka akitimize pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usimdharau, lakini usiache kumheshimu. Uwe ni baba, mheshimu mke wako. Kama ni mke pia, mheshimu mume wako, kwa sababu ndivyo tulivyo wanadamu. Hakuna mmoja wetu ambaye yuko zaidi ya mwingine. Mungu alituumba sisi sote katika mfano wake ili tuishi maisha ya kushirikiana, na huu ndio wito na hii ndio nafasi ya mwanaume kuto kufikiri yuko juu sana ya mwanamke na kumwona mwanamke kama chombo. No, hili ni jambo ambalo shetani amelileta na alilipitisha mahali, na hatutakiwi kuendelea kulienzi au hatutakiwi kuendelea kulipigia makofi. No, tunatakiwa kukubali ya kwamba hawa watu, hebu fikiria kwa mfano, mama wa mama wale wa zamani hawakuwa na degree yoyote, lakini ndani yao walikuwa na kitu cha ajabu sana cha kutulea mpaka tumefikia hapa. Ni kitu ambacho hauwezi ukakikuta kwa maprofesa, huwezi ukakikuta kwenye chuo chochote. Ule uwezo ambao Mungu anawapa wanawake na anawapa wanaume katika kulea ni uwezo ambao ni automatically Mungu ameuweka. Na tukiendelea kumwomba Mungu, unaona unapata nafasi ya kuelewa zaidi na kukitumia na kuvitumia vile vitu viko ndani yako kwa njia njema ambayo inaenda kujenga familia. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye umemsikizisha mafundisho haya leo. Ninaomba umsaidie kila mmoja wetu ili kuweza kujifunza na kujiona ya kwamba katika maisha haya kila mmoja akikaa katika nafasi yake kuna mambo mazuri makubwa ambayo yanaenda kuzaliwa. Msaidie mwanaume wa sasa ili aweze kuishi katika maisha ya leo, aweze kuyaelewa maisha ya leo, sio kwa kutumia tamaduni na uzoefu wa mambo ya jana peke yake, lakini mpe macho ya kuweza kuona kwamba kuna kitu kipya kinazaliwa, kwa sababu kila siku tunabadilika, kila siku tabia zinabadilika. Mungu tusaidie ili watoto wako tunaokuamini tusije tukapotea katika elimu na katika maarifa ya dunia hii. Utusaidie Mungu kukaa kwako, utusaidie Mungu kuyafuatilia maarifa yaliyo ya kweli, maarifa ambayo yanatusaidia kutuimarisha na kutufanya tuwe wa baba na kutufanya na wamama waweze kukaa kwenye nafasi yao kama wamama, ili waweze kutumika kwa jinsi ambayo Mungu alikusudia. Katika jina la Yesu ninamweka kila mmoja mikononi mwako, hata wale vijana wadogo ambao Mungu wanazaliwa, wale wa kiume tunaweka mikononi mwako, vijana wa kike tunaweka mikononi mwako, uwasaidie, uwalinde, ili shetani asije akapata nafasi ya kuwatawala katika jambo lolote, ili waweze, mfalme wa amani, waendelee kutimiza lililo la kwako, watimize lililo ambalo ni kusudi lako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba haya nikiamini, na kila mtu na aseme amen. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na kukufadhili. Akuinulie uso wake daima na kukupa amani.
Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba haya tukiamini, na kila mtu na akiri ya kwamba na iwe hivyo. Amen.